Shukran sana kuendelea kutufuatilia moja kwa moja kutoka hapa Washington DC. Na ripoti ya Human Rights Watch iliyotolewa jana na kuangazia jinsi wanaharakati wa mazingira wanavyonyanyaswa na maafisa wa polisi na wanajeshi katika jimbo la Lamu huko Kenya imepingwa vikali na serikali ya nchi hiyo iliyotaja ripoti hiyo kuwa ni ya kupotosha. Msemaji wa serikali Eric Kiraithe amesema kuwa wakazi wa Lamu walihusishwa kikamilifu kuhusu miradi ya Lapsset na coal plant itakayozalisha umeme pamoja na mashirika yanayosimamia mazingira ili kutathmini athari inayoweza kutokana na miradi hiyo na jinsi ya kukabiliana nayo. Aidha, amekanusha pia kuwa wapo wana mazingira ambao wanazuiliwa na serikali na vile vile kutajwa kama magaidi. Huba Abdi amekuwa akifuatilia taarifa hii tangu ilipotolewa na hapa anatuarifu kutoka Nairobi.
Serikali ya Kenya imepinga madai kuwa wanaharakati wa mazingira kutoka pwani ya Kenya wananyanyaswa, kuzuiliwa na hata kupewa vitisho wanapotetea haki zao. Msemaji wa serikali Eric Kiraithe aidha anasema ripoti hiyo iliyotolewa jana na shirika la Human Rights Watch iko hafifu sana na haina msingi wowote utakaoelekezea lawama serikali kwa kuwa wanaonyanyasa wana mazingira hao.
Kulingana na habari ambazo nimepata kutoka mashinani, kutoka kwa mashirika ya serikali ambayo inahusika, wananchi wa pale walihusishwa mara kadha, sio mara moja. Tathmini zilitengenezwa pamoja na wenyeji, na wale ambao walikuwa na shida yoyote ilitatuliwa. Basi wale ambao wametoa hii habari ya Human Rights Watch, ninasema ni uhafifu wa kuangalia na wa kufanya research. Kwa hivyo pengine hawajui hatua ambazo zimechukuliwa.
Kutokana na madai ya wanaharakati wa eneo la Lamu kuwa miradi tofauti itakayoanzishwa katika jimbo la Lamu huenda ikawa na maafa makubwa kwa wakazi wa eneo hilo, lakini serikali ya Kenya inasema kila mradi huwa na athari ya mazingira.
Jambo lililo kubwa ni hili: ni faida gani wananchi wa pale, kaunti ya Lamu, nchi ya Kenya, dunia mzima itakayopata kutoka pale.
Aidha, kwa mujibu wa ripoti hiyo ya jana, vile vile inaeleza kuwa wanamazingira ambao wamekuwa wakikamatwa na kuzuiliwa katika eneo la Lamu wamekuwa wakitajwa kuwa ni magaidi, jambo ambalo pia msemaji wa serikali Eric Kiraithe anasema eneo hilo ni eneo ambalo lina tishio kubwa kwa kundi la Al-Shabaab na vile vile vijana wengi hawana ajira. Kwa hivyo serikali itajitokeza zaidi kuhakikisha kwamba vijana hawakai bure na kuwapa kazi zaidi, na vile vile kufanya mazungumzo na wanaharakati wa mazingira ili kuweza kuelimisha wakazi wa eneo hilo maafa na jinsi ambavyo maafa hayo yataweza kutatuliwa, na vile vile manufaa itakayotokana na mradi ambazo zitakuwa zinaanza katika eneo hilo. Huba Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.